Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji. Hapa ni kipindi cha ushuhuda na mimi naitwa Askofu Justin John Njawike. Na ushuhuda mfupi namna ambavyo Mungu ni mwema anavyotenda miujiza, kwa sababu Mungu ametupa mamlaka kuwafungua walioandikiwa kufa, sawasawa na Zaburi ya 102 mstari wa 20. Leo nataka tuzungumze mambo mafupi, labda ushuhuda mfupi sana unaohusu uwezo wa Mungu unavyotenda kazi. Lakini pia tutajifunza namna ambavyo tumeona adui shetani anavyotumia waganga kienyeji kuwarubuni watu kwamba eti waganga wana nguvu za kuponya. Na leo mimi naamini kabisa waganga wana mizimu. Mizimu haina uwezo wa kuponya mtu. Mapepo hayana uwezo wa kuponya mtu. Ila liko jina moja tu, jina la Yesu Kristo lina uwezo wa kuponya. Mimi kama askofu nimeona, nimepita mahali pengi, nimeona jina la Yesu linafanya miujiza. Na leo tuna wapendwa hapa, mabinti ambao wao wanaweza kushuhudia kitu. Sala ni binti ambaye Mungu amemponya, lakini amepita katika mapito mbalimbali. Amepita pia kwa waganga kienyeji. Je, Sala, unafahamu waganga kienyeji?
Ndiyo, nafahamu.
Na labda unaweza kueleza kidogo waganga kienyeji wanafanya fanyaje mambo yao wanapotibu watu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Sara Jackson Kaduma, ninatokea Njombe. Napenda kumshuhudia Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea katika madhabahu hii. Shuhuda wangu ni mrefu lakini nitaufupisha. Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa kwa muda wa miaka 8 mpaka 9, kwa muda mrefu, ambacho kichwa hicho kilikuwa kinaniuma, kikianza kuuma sasa hivi hakitulii mpaka pale nitakapopoteza fahamu, mpaka nitakapotapika, ndipo kichwa hicho kitakapotulia.
Mpaka kitapika.
Tumezunguka na wazazi wangu kwa waganga wengi wengi, ni zaidi ya waganga 10. Lakini leo hii nitamshuhudia Mungu alivyonitendea miujiza nikiwa kwa mganga wa mwisho kabla ya kufika hapa.
Akiwa kwa mganga wa mwisho kabla ya kufika hapa.
Ilikuwa ni wiki moja kabla ya siku niliyofika mahali hapa. Niliondoka nyumbani na mamangu, ilikuwa asubuhi, tukaenda mpaka kwa huyo mganga. Appointment yetu ilikuwa tukutane ni Njombe.
Ilikuwa ni sehemu gani? Njombe kule kule. Sawa.
Tulipanga kukutana saa 2, tukaenda mpaka saa 2 ya asubuhi.
Ya usiku. Ndio.
Tukaenda mpaka pale nyumbani kwake. Tulipofika pale tulimkuta mtu mwingine tayari ameshatutangulia. Kwa hiyo yule alipoingia, alipotoka, mimi nikiwa pale na mamangu nikainama, nikawa namuomba Mungu anisaidie. Nikawa naomba Mungu aweze kumwaibisha hata yule mganga, ili mamangu naye akate tamaa ya kuendelea kuzunguka kwa waganga tofauti tofauti. Basi ilipofika zamu yetu tuliingia, na kweli Mungu akatenda. Mganga yule mamangu naweza nikasema sio mamangu, ila Mungu alimtumia mamangu kumuuliza swali ambalo mganga yule hakuweza kutujibu mpaka tunapoondoka. Baadaye mamangu akamuuliza, je, umetusaidia hivyo tukulipe kiasi gani? Yule mganga alishindwa kutaja pamoja na hiyo bei. Mganga yule akasema kwamba mtoto huyu anaumwa. Mama akasema anaumwa, anaumwa kitu gani? Mganga alishindwa kusema.
Ajui mganga anamjui mteja wake anaumwa nini, wakati ana mizimu ya kupiga ramli.
Mganga yule alishindwa kusema ninaumwa kitu gani, lakini akasema kwamba ninakupeni dawa ambayo ataenda kutumia. Mama akaitikia akasema sawa. Hapo mimi bado naendelea kumuomba Mungu. Mganga yule akatoka pale, aliondoka, akabaki anazunguka tu nyumba yake kama kwa nje, haelewi ni dawa gani atupatie. Kwa muda wa nusu saa alibaki anazunguka.
Nusu saa nzima.
Baadaye aliporudi akasema, alileta dawa moja tu, akasema ataenda kutumia hii kwa muda wa siku 3.
Dozi ya siku 3.
Tukaipokea ile dawa. Baada ya kupokea ile dawa, mganga yule akasema, mama akamuuliza kwamba ninalipa gharama shilingi ngapi. Mganga yule alisita kwanza, hakutujibu kwa wakati ule, aliinamisha macho yake chini. Wakati huo mamangu ashazoea kulipa 100,000, 200,000, 300,000
Kulipa laki, 200, 300,000 kwa waganga kienyeji.
mpaka 500,000.
Mpaka 500,000 wanalipa kwa waganga, lakini hakuna matokeo.
Lakini mganga yule akasema utatoa shilingi 2,000, lakini alisema hiyo 2,000, lakini anaipokea kwa akisema lakini mama hii bado ni kubwa. Alitamani arudishe change kwa kulipa.
Alitamani kurudisha change 2,000, aliyetoa dawa dozi ya siku 3, lakini alitamani kurudisha change.
Baada ya hapo tukaondoka, tukarudi nyumbani. Nikaendelea kumwomba Mungu, nikamshirikisha shangazi yangu ambaye yupo Morogoro kwamba
Ambaye ni mamake ni Lightness.
nahitaji maombezi. Jana tulienda kwa mganga, lakini hizi dawa bado siziamini kwa sababu nishakunywa dawa nyingi sana.
Na umefika mkoa gani ambayo labda kwa hapa Tanzania? Mkoa ambao umewahi kufika kwa ajili ya kwenda kwa mganga kienyeji?
Songea,
Songea, Ruvuma huko, eh? Mahali pengine huko Dar es Salaam pia umekuja kwa mganga?
huku Dar es Salaam ndio,
Eh?
na vijiji vingine ambavyo watu wako
Na vijiji vingine vya huko Dar es Salaam.
ndio.
Lakini sasa tatizo ulilokuwa nalo tangu umekuja, umeona hili tatizo tena?
Baada ya kufika hapa nilikuwa naumwa hicho kichwa kwa kila baada ya wiki 2 ninaumwa.
Baada ya wiki 2 lazima umwe.
Kila baada ya wiki 2 ni lazima hilo tatizo linitokee. Kwa hiyo lile wiki ambalo tatizo lilibidi linitokee nilikuwa nishafika mahala hapa.
Aliingia wiki ambayo tatizo linatakiwa litokee.
Na napenda kumshukuru Mungu, sikuumwa wala sikuona dalili zozote mbaya. Pia nilikuwa sipendi kusoma Biblia, sasa hivi napenda kuimba pia.
Hakuona dalili tena. Na kumbuka alipofika mweleka ulikuwa ni siku moja tu. Na huo mweleka ukaondoka na kila kitu. Mungu akawa amemfungua huyo binti. Sasa unajisikia uko huru? Na ulikuwa unaumwa kichwa upande gani?
Naumwa upande mmoja huu pamoja na jicho hilo hilo moja.
Alikuwa anaumwa upande mmoja tu wa kushoto.
Ndio.
Jicho pamoja na kichwa upande wa kushoto tu.
Na labda unaweza kueleza kidogo waganga kienyeji wanafanya fanyaje mambo yao wanapotibu watu?
Waganga wa kienyeji
Ndio.
nao, kwa mfano nikianza kushuhudia kwa upande wa kambi, kwa sisi upande watu ambao tumeokoka tulikuja kufanya kambi mahali hapa, lakini na waganga wa kienyeji nao wana nishaikutana na wenyewe wana kambi.
Wana kambi na wao.
Sisi tunapofanya kambi, kwa mfano usiku tunapoamka kwa ajili ya kufanya maombi, na kule sisi tulikuwa tunaamka kwa ajili ya kupata chanjo, kwa ajili ya kunywa dawa usiku wa manane, kwa ajili ya kunywa dawa pia pasipo na mafanikio.
Ndio. Chanjo. Usiku wa manane. Ha.
Kwa hiyo tunaona kwamba upande wa Mungu nimekuja kwa muda mchache, nimefanya kambi na nimepokea uponyaji, lakini upande wa kule nimehangaika miaka mingi, lakini pasipo na mafanikio. Kwa hiyo waganga wa kienyeji siwaamini na ninakataa ulimwengu ule, kwa sababu sasa hivi ninamjua Mungu.
Amen. Na kumbe umeona kumbe kambi hizi hata kwa waganga wa kienyeji zipo, si ndio?
Ndio.
Lakini tu hazina mafanikio.
Hazina mafanikio.
Lakini matumaini yao vipi? Wao wanatoa matumaini kwamba utafanikiwa ukiingia hapa kwa mganga utafanikiwa, na wanajiamini pia wanapoongea kwamba wanaweza kufanya kitu, na wanataja jina ambalo linaweza kumsaidia kuponya wewe, au ni yeye mwenyewe mganga?
Ndio. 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 Ni yeye mganga.
Yeye mganga mwenyewe anasema na uwezo.
Ndio.
Ndio maana kuna waganga wengine wanajiita maarufu.
Ndio.
Basi Mungu akubariki sana binti, kwa sababu wewe Mungu amekuponya na unao ushuhuda kwamba pita kwa waganga wengi lakini hujaona uponyaji, ila kupitia kambi hii Mungu amekuponya. Barikiwe sana. Lightness, unawafahamu waganga kienyeji?
Ndio.
Yeah. Unaweza kueleza unavyofahamu waganga wanavyofanya kazi zao?
Ndio.
Eleza kidogo. Binti huyu alikuwa kiziwi na sasa anasikia na anaweza kueleza pia. Karibu, eleza.
Kwa jina naitwa Latnasi Obadia na natokea Morogoro Kilombero. Nimekuja hapa kwa ajili ya maombi ya kufunguliwa masikio pamoja na kutoka katika madhabahu ya giza. Nilikuwa na bibi yangu ambaye alikuwa mchawi tangu alipokuwa mdogo, aliniwekea nalio mapepo ambayo sasa hivi namshukuru Mungu amenifungua kutoka katika madhabahu ya giza.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Pia huyu binti amefika, wameenda kwa waganga kienyeji wengi.
Namshukuru Mungu. Sasa hivi naendelea vizuri, masikio yameanza kufunguka. Nimetembea makanisa mengi, lakini nashukuru Mungu alipanga nije kuponywa katika madhabahu. Namshukuru. Sasa hivi naendelea vizuri, mafanikio nayaona. Zamani kabla sijaja nilikuwa sisikii kabisa, lakini sasa hivi kuona hata nikiwa kwa nyuma hivi nasikia, akiniita nasikia.
Anasikia, lakini mwanzo alienda kwa waganga kienyeji hakupata kibali cha kuweza kusikia na kuweza kusikia. Haya ni matendo makuu ya Mungu anayoyatenda kupitia kanisa la GCC hapa Mondole, ambapo mimi kama askofu nashirikiana na mchungaji Barnaba Frank Kifua ambaye ndiye pia mtaalamu wa mambo ya media ambaye anatusaidia sana kuweka mambo yote kwa sawa kama mnavyoona tunavyoonekana hapa. Mungu akubariki sana Pastor.
Amina.
Basi ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, umeweza kusikia shuhuda mbalimbali na mtumishi wa Mungu Justin Njawike, Bishop wa mahali hapa, akiwahoji ni jinsi gani Mungu anaweza kutenda matendo ya miujiza. Wewe ambaye unayesumbuka, wewe ambaye uliyelemewa na mambo ambayo unapita kwa waganga, nikwambie tu ndugu yangu, waganga hawana kitu cha kukupa, bali Yesu analo kitu cha kukupa. Mabinti hawa ambao Mungu aliowatendea, kama ulivyowasikia katika shuhuda hizi, wametembea kwa waganga mbalimbali, wamepita kwa manabii mbalimbali, wamepita kwenye makanisa, lakini walipofika hapa GCC kwa Bishop Justin Njawike, Mungu ameweza kuwatendea. Hivyo nikukaribishe ndugu mtazamaji, kuna namba zinazopita hapo chini, basi utaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizo. Asante sana. Nami mchungaji Barnaba Frank nikishirikiana na Bishop Justin Njawike, pia yuko mwinjilisti anaitwa Perajia Fulgence. Wote tunahudumu katika kanisa hili la GCC lililokuwepo Mbondole jijini Dar es Salaam. Karibu sana ndugu mtazamaji, na Mungu akubariki.
Yeah, okay, bye.